Taarifa ambazo tumezipata baada ya Boniface Jacob kukamatwa siku ya jana jioni na kisha kwenda nyumbani kwake kusachiwa ama kupekuliwa ni kama ifuatavyo. Hekima Mwasipu ambaye ni wakili wa meya wa zamani wa Ubungo Boniface Jacob amewaambia waandishi wa habari nje ya kituo cha polisi Oysterbay usiku wa kuamkia leo kwamba mteja wake Boniface amekosa dhamana, hivyo atalala rumande leo. Wakili Mwasipu amenukuliwa akisema tuhuma ni zile zile kwamba anatuhumiwa kwa kosa la kusambaza taarifa za uongo mitandaoni na kuleta taharuki. Kwa hiyo walivyoanza kumchukua maelezo ya onyo mteja wetu, tukamshauri kwamba asitoe maelezo yoyote. Kwa hiyo kama kuna maelezo anakusudia kutoa atatoa mahakamani. Tumeomba dhamana, kwa bahati mbaya RCO Msangi akasema yeye mikono yake imefungwa kwa sababu mlalamikaji ni makao makuu ya polisi Dodoma. Kwa mujibu wa sheria, polisi wanatakiwa kumshikilia sio zaidi ya masaa 24. Kwa hiyo kwa kuwa alikamatwa saa 10 tarehe 18, tunatarajia mpaka leo hii saa 10 jioni masaa 24 yatakuwa yameshatimia. Baada ya hapo tutachukua hatua za kisheria kuhakikisha kwamba polisi wanalazimishwa kwa mujibu wa sheria kumpa dhamana. Lakini pia kwa upande wao chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wao wamezungumza yafuatayo. Taarifa kwa umma. Hii ni barua ambayo wameiandika na kuiweka hadharani kwa umma. Inasomeka kama ifuatavyo. Na hii ni kufuatia Boniface Jacob kukamatwa ama kutiwa nguvuni na jeshi la polisi, lakini pia vile vile kwenda kusachiwa nyumbani kwake. Chadema wanasema yafuatayo. Ninanukuu hapa. Taarifa kwa umma. Mwanachama wetu mgombea nafasi ya uwenyekiti kanda ya Pwani na meya mstaafu wa manispaa ya Ubungo Boniface Jacob amekamatwa na jeshi la polisi alipokuwa katika hoteli moja leo jioni Sinza majira ya saa 11 na dakika 9 jioni tarehe 18 Septemba 2024. Baada ya kumfikisha kituo cha polisi ya Oysterbay, waliamua kwenda kufanya upekuzi nyumbani kwake majira ya saa 2 usiku. Upekuzi huo umekamilika saa 5 na dakika 40 usiku na polisi hawajaondoka na kitu chochote kutoka nyumbani kwake walikofanyia upekuzi. Baada ya upekuzi kukamilika, wameelekea kituo cha polisi cha Oysterbay kituo. Kwa hatua za awali, tunalaani ukamataji huu uliotumia nguvu kupita kiasi. Pili, tunafuatilia kinachoendelea kwa umakini mkubwa, kwani ni mwendelezo wa vitisho na kutujengea hofu. Chadema ni wananchi hasa katika kipindi Chadema tunafuatilia kinachoendelea kwa umakini mkubwa, kwani ni mwendelezo wa vitisho na kutujengea hofu Chadema na wananchi hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Polisi walitumia nguvu kubwa katika kumkamata, jambo ambalo limepelekea kuchana nguo zake kwa sababu ya matumizi makubwa ya nguvu kinyume na sheria inavyowaelekeza. Tunafuatilia kwa umakini tukio hili na wanasheria wetu wanafuatilia kila hatua kwa umakini ili kuhakikisha kuwa haki zake za kisheria zinalindwa wakati wote. Tunalitaka jeshi la polisi kuheshimu sheria, kuzingatia haki za Boniface Jacob kwa mujibu wa sheria, ikiwa ni pamoja na kumpatia dhamana. Imetolewa leo Alhamis Tarehe 19 ya mwezi huu wa 9 na mwaka huu wa 2024 na mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje John Mrema, na kisha ikapigwa sahihi ambayo bila shaka ni sahihi ya John Mrema ambaye ndiyo mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje ndani ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mtazamaji wangu, hiyo ndiyo taarifa mpya ambayo imejiri baada ya Boniface Jacob ex-mayor wa Ubungo kuwa ametiwa nguvuni na jeshi la polisi na kisha kwenda kusachiwa nyumbani kwake. Kuhusiana na hiki ambacho kimejiri muda huu, ikiwa ni kitu kipya kabisa ama taarifa mpya, wewe ni yapi maoni yako ama ni upi mtazamo wako kuhusiana na taarifa hii mpya ambayo imetoka mara baada ya ex-mayor Boniface Jacob kutiwa nguvuni na jeshi la polisi na kisha kwenda kusachiwa nyumbani kwake? Hebu share maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Lakini pia nikuulize swali ya kwamba unafikiri ni kipi ambacho kitajiri ama kitatokea baada ya Boniface Jacob meya mstaafu wa Ubungo kuwa ametiwa nguvuni? Unahisi nini kitatokea? Hili nalo pia hebu pata nafasi ya kushare maoni yako, mawazo yako na mtazamo wako hapo chini kwenye upande wa comment. Niendelee kuwakumbusha wale wote ambao bado hawaja subscribe hapa katika chaneli hii wafanye kusubscribe sasa kwa kugusa kitufe cha subscribe kilichopo chini ya video hii kilichoandikwa neno subscribe, kisha kila mmoja atawasha alama ya kengele kwa nafasi yake ili kuweza kujihakikishia kutokupitwa na habari mbalimbali na matukio mbalimbali pindi yanapokuwa yamejiri ama yanapokuwa yametokea. Lakini pia vile vile niendelee kuwasihi nyote familia ya Habari Kiganjani, hakikisheni ya kwamba mnaendelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi. Endeleeni kukaa karibu nasi, tutaendelea kuwajuza mapya ambayo yanakuwa yamejiri na yanayokuwa yametokea kufuatia sekeseke la Boniface Jacob kutiwa nguvuni ama kukamatwa na jeshi la polisi. Kikubwa usitoke kwenye screen yako, hakikisha kwamba unakuwa nasi bega kwa bega ili kusudi usizikose updates kuhusiana na kinachoendelea juu ya sekeseke la kukamatwa kwa meya mstaafu wa Ubungo Boniface Jacob.